Halo, vipi, unaendeleaje? Ah, okay. Sawa sawa, usijali. Ya, kila kitu kipo sawa. Aya, sawa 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 sawa.
Ni nani huyo?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa James.
Are you sure?
Serious.
Mbona kama toni ya mwanamke?
Ah, hamna, hapana. Ni rafiki yangu. Yeah.
Baby. Nataka tena.
Please my dear, unajua nimechoka sana eh. Ah, ungenipa nafasi kidogo tu.
I don't care.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi.
Bosi,
Yes.
Samahani, nadhani nilikwambia kuhusu director. Ni huyu hapa nimemleta.
Okay. Sawa, nadhani tumezungumza kuhusu hilo. Mimi ni mkurugenzi, naitwa Madam Veronica. Ningependa kujua utambulisho wako kidogo na
Mi jina langu naitwa Lwaga. Maarufu sana kama Director Lwaga. Kuna mambo mengi sana niliyofanya, Watanzania wanaoyafahamu mengi sana. Kazi nyingi nimefanya, filamu pamoja na music video, vitu vingi sana nimefanya. Yeah.
Okay. Nzuri. Mimi mwenyewe pia nakufahamu, ila nilitaka kusikia kutoka kwako. Karibu sana.
Ah, asante sana boss.
Karibu sana. Utakuwa na manager. Nadhani manager utampa utaratibu, kila kinachohitajika kufanyika, ni nini afanye, kila kitu kiko chini yako.
Sawa.
Nitaomba ushirikiano wako sana HR pamoja na meneja, na ushirikiano vizuri ili kampuni iweze kufika pale tulipokubaliana.
Sure.
Yeah. Karibu sana. Manager, is that right? Yeah. Thank you. Kazi nzuri.
Okay, thank you.
Karibu Mr. Lwaga.
Ah, asante.
Sasa meneja,
Yes.
mtu wako huyo nakuachia. See you.
Ni nini unafanya haswa? Sijapokuwa sifa nimezisikia kutoka kwa HR, lakini ni vizuri zaidi kama nitapata kutoka kwako.
Ah, mi jina langu naitwa Lwaga. Maarufu sana kama Director Lwaga.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi.
Mpenzi, hakika nakupenda sana. Nipo hapa kwa sababu yako. Unajua wewe ni kama zawadi tu ambayo nimeletewa na Mwenyezi Mungu kwenye dunia. Hakuna mwanamke mrembo kama wewe.
Kweli baby?
Yeah.
Unajua
Yes.
Nafurahi maneno hayo unayozungumza wewe kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye nakupenda. Nafurahia uwepo wako kwenye maisha yangu. Kwa hiyo najiona mrembo kuliko wote, najiona bado binti.
Sidhani, lakini naona ni Mungu tu amekupendelea. Kweli. Hakika wewe ni mrembo na kadri siku zinavyozidi kuendelea unazidi kuwa mrembo zaidi. Sijui umenipa nini mtoto wa watu au umeniroga pengine.
Kweli?
Ah,
Baby, sijakuroga bwana.
kweli nakupenda sana my dear, na kila siku mimi sichoki kukupenda, lakini na hakika nitakutunza na nitakulinda daima.
Promise.
Promise my dear. Yeah. Unajua kiukweli unanikosha sana, hata nikiwa mbali na wewe huwa nakukumbuka muda wote. Sijui ni nini hasa kinachonisibu, lakini najua ni upendo wa dhati.
Thank you baby, nakupenda.
Nakupenda pia,
Asante.
nitakufa na wewe. Yeah.
Oh baby.
Bado tunapambana. Yeah.
Penzi la bosi, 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 penzi la bosi.
Karibu sana Mr. Lwaga.
Nashukuru sana na nashukuru pia kufika katika kampuni hii.
Jisikie huru, hapa ni nyumbani. Bosi wetu mengi ameongea, lakini nataka kujazia nyama katika vitu ambavyo ameongea.
Ndio.
Nilipata nafasi ya kuweza kuangalia katika YouTube kazi uliyofanya, I mean The Game of Love. Ni kazi nzuri sana, hongera kwa hilo. Okay, na mimi ni director mzuri kwa sababu nilipata kuweza kuona nafasi yako ya kazi uliyoifanya. Lakini pia sisi sasa hivi hapa ofisi yetu kidogo ni kubwa, tunafanya kazi ya East Africa, tunapata matangazo mengi. Movie ambazo tunazozifanya sisi tumetarget sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza tumetarget katika media, lakini sehemu ya pili tumetarget katika YouTube channel. Yupo director mwenzio, mtashikamana kwa pamoja. Kile ambacho unacho wewe basi umfundishe mwenzio, na kile ambacho mwenzio anacho atakufundisha wewe. Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwenye kampuni cha tofauti ili iweze kampuni yetu kuweza kufika mbali?
Mimi tu labda nizungumze kwa ufupi. Wanasema siku zote direct and power creativity. Creativity inamaanisha kwamba inapaswa uwe mbunifu, lakini ubunifu upo aina nyingi sana. Kwa hiyo uwepo wangu hapa na imani tu kuna matunda mazuri yatazaliwa. Kama huko nilikotoka tu kuna baadhi ya mambo niliyofanya ambayo yanaonekana. Kwa hata kuwepo hapa pia na imani kuna mengi mazuri yatakuja.
Okay, right. Nimependa majibu yako. Kitojo. Vipi habari?
Sawa meneja.
Ile kazi nilokupa umefikia wapi?
Nishamaliza tayari mzee.
Okay, naomba unitie wenzio.
Okay, asante.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi.
Nimewaita wote kwa pamoja. Kuna mgeni amefika. Anaitwa Mr. Lwaga. Huyu ni director, anafanya kazi nyingi sana. Nafasi yake ipo nzuri sana katika platform, katika YouTube channel. Ana kazi nzuri ambayo amefanya, The Game of Love. Tupo naye hapa ofisini kuanzia leo.
Lakini nimeona ni bora niweze kuwaita kwa pamoja ili muweze kumfahamu, kwa sababu ndio mtu ambaye anaenda kuwaongoza kwa kile ambacho nyinyi mnachokifanya katika nyanda ya filamu. Mr. Lwaga.
Yes.
Huyu anaitwa Shozo Khan.
Oh.
Huyu ni msanii wetu hapa. Profile yake ni mtu ambaye anafanya movie nyingi za love story. Ana uwezo mkubwa katika nyanda ya love story.
Okay.
Huyu katikati hapa anaitwa Vincent.
Okay.
Huyu tunamtumia sana katika movie za action. Yule wa mwisho anaitwa Romy. Romy anafanya filamu za love story pamoja pia na action. Kwa kuongea hivyo kwamba sio kwa sababu huyu anafanya love story peke yake, action hafanyi. Hapana, anafanya zote. Ila tumemtengeneza katika nyanda hiyo. Huyu anaitwa Director Kitojo. Huyu ndio mtu ambaye utakuwa naye, tupo naye muda mrefu tokea kampuni inaanza mpaka leo ambapo nilipofikia kampuni unavyoiona hivi, basi yeye kazi zote nilikuwa nazifanya yeye hapa. Ana respect nzuri, anatambua anachokifanya. Kitojo.
Yes.
Yule ni Director Lwaga, utakuwa naye pamoja hapa. Na tunafahamu kazi nyingi sana za production mara nyingi mnakuwa mna edit usiku.
Ndio.
Ndio kabisa.
Kwa kuongea hivyo basi ni kwamba kama ambavyo wewe upo hapa ofisini kwamba unalala ofisini, basi na yeye inabidi alale ofisini
Hakuna shida mimi.
kwa ajili ya kuweza kuedit usiku. Kwa hiyo kile ambacho uko nacho nahitaji ushirikiano uweze kumuonyesha director mwenzio. Lwaga anahitaji kuweza kuona ushirikiano wa kutosha uweze kuwaonyesha watu wote ambao nimekutambulisha hapa.
Kiufupi tu mimi niseme kwamba nashukuru uongozi mzima wa hii kampuni, lakini pia nashukuru kwa taratibu zote ambazo meneja umenipa, nitazifuata na kuzitii na kuziheshimu. Lakini pia hongereni sana kwa kupambana, kwa sababu mmepambana sana. Na director Kitojo hongera sana, si haba kidogo, kuna kitu nakiona.
Nashukuru sana.
Ya, lakini pia pamoja na yote tuzidishe mapambano, kwa sababu ili tufike inabidi tupambane zaidi. Na wasanii hongereni sana.
Asante.
Nimeona kazi zenu mlizozifanya zimenifurahisha sana. Na tutakuwa pamoja kuanzia sasa. Kama director mpya amekuja, basi kuna mambo mapya yatazaliwa na imani kitu kama hicho. Kwa hiyo tupambaneni. So mimi nawapendeni sana na tutakuwepo pamoja katika kazi zingine.
Okay, karibu sana director.
Nashukuru sana.
Tunashukuru kwa pongezi zako. Kweli tunapambana na tukuahidi kuwa tutakuonyesha ushirikiano wa kutosha kabisa. Karibu sana.
Kwa kuongea hayo basi nashukuru kwa muda wenu, mnaweza mkaendelea na kazi nyingine. Kwenye meeting yoyote nitawapa taarifa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na project ambayo inakuja. Pesa zenu tayari nimeshawekea kwenye account. Shozo Khan, take care bro. Maana unakwenda sana club, sometime una lose mchana location. Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Asante sana
Hey, manager.
Yes.
Bado mpo na mko pekee?
Ya, bado tupo, kuna mawili matatu tunaendelea kumwelewesha ili aelewe taratibu nzima za kiofisi na upigaji wa picha ambazo zinatupa sisi airtime katika platform zote.
Okay. Ukimwangalia lakini
Yuko vizuri, kichwa chake chepesi sana.
eti eh? Oh. Lwaga,
Naam madam.
nafurahia.
Uwepo wangu hapa najihisi kuwa na furaha kiufupi.
Okay. Manager, natoka kidogo.
Yeah.
Haya, baadaye kazi njema.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi. Bosi, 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 bosi.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi.
Hakika ubora wako ni mzuri sana.
Unaona eh?
Ukiongeza jitihada utakuwa bora zaidi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Kwa hizi level ukitembea nazo vizuri, unaweza siku moja ukafika katika stage nzuri.
Lwaga,
Naam boss.
are you busy?
Hapana.
Okay. Basi naomba uje, kuna kitu nataka unisaidie.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi.
Naam.